Lazima uliache, kwa sababu tabia ya mwanadamu, lile ambalo ni la mwanadamu anataka liende kwa haraka, alifanye kwa haraka, litimie ili apate sifa na watu wamsifu. Sasa Mungu kwa sababu taratibu zake wala akawii wala achelewi, manake lazima akuthibitishe kwenye uvumilivu. Kwa tukasema pia mawazo ya Mungu yamebeba kusudi, lazima kusudi liwepo ndani yake. Na pia tukaona, tukaingia sasa kipengele cha tatu, lazima yawe na uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipengele cha nne, hiki ni kigeni sasa. Kipengele cha nne, katika mawazo ya Mungu, ukiona kitu Mungu amekiweka ndani yako, kama ni cha Mungu kitadumu milele yote. Kinadumu milele yote. Yaani mpaka Yesu atakaporudi kinadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mnafahamu kwamba hapa duniani wamepita watu wengi mashuhuri, wengi sana, wengi mno. Lakini wakishaondoka duniani habari zao haziendelei tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao kwa sababu walikuja kwa kusudi na wakalitimiza kusudi mpaka leo, sababu tunaziendelea kuzisoma na kuziangalia maisha yao yote. Tutaangalia katika vitabu manabii wote waliokuwepo, wakina Danieli, wakina Yeremia, wakina Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Sulemani. Daudi hakuwa nabii wala Daudi hakuwa kuhani. Daudi alikuwa ni mfalme. Yaani ukimsoma katika Biblia, Daudi alikuwa ni mfalme. Hakuwa na cheo chochote cha kusema kwamba huyu bwana alikuwa labda ni nabii, labda alikuwa ni kuhani. Alikuwa ni mfalme. Tuseme kama leo tungesema alikuwa labda Samia. Bwana Yesu asifiwe sana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani yake alikuwa amebeba kusudi la kimungu. Na hata ukiangalia mambo aliyokuwa akiyanena mfalme Daudi kama mfalme katika nchi ya Israeli, ndani yake alikuwa ana utabiri wa maisha ya Kristo. Na ndani yake kulikuwa kuna sifa za kimungu. Na katika neno anasema kwamba Daudi alipolitimiza kusudi akalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kwamba unapolitimiza kusudi, maana kuna asilimia kubwa kabisa Bwana akatimiza miaka yako ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine shetani ana nafasi kubwa ya kuzuia yale makusudi yasitimie ndani yako. Kwa sababu shetani wanafahamu, si kwamba wajui. Wanafahamu baadhi ya mambo, kwa sababu wao katika ulimwengu wa roho wanaweza kuwa na jua na focus vitu vyako ni vitu gani. Kwa hiyo kipengele cha nne ni kwamba mawazo ya Mungu yanadumu milele. Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 33, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37, 3 mpaka 8.
Mwanzo 37.
Yes.
Mwanzo 37 mstari wa 3, Biblia anasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwangalia Yusufu.
Nafikiri kila mtu anafahamu habari za Yusufu, lakini nitaelezea kidogo. Yusufu ni miongoni mwa watoto wa Yakobo. Lakini alipatikanaje? Yusufu alipatikana kwa Raheli. Lakini alikuwa ni kwa mke mdogo. Nataka nikupe kwamba kusudi la Mungu linadumu milele. Nataka nilianzie mwanzo kabisa. Kusudi la Mungu, Yakobo alitakiwa amuoe nani? Raheli, si ndio? Lakini tunaona amekwenda kwa mjomba wake, kafika kule akapewa mke Lea. Sasa nataka tuangalie kwamba kusudi la Mungu huwa linadumu. Yaani huwa ni endelevu. Yaani litatoka kwako, litaenda hadi kwa mtoto wako, litaenda hadi kwa mtoto wako na mtoto wako, yaani hadi wajukuu zako. Yaani lile jambo Mungu huwa ana tabia ya kuliendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili sio kwenye upande wa Mungu, hata kwenye mambo ya giza. Ni kwamba ukiweka maagano, yani leo kuna watu wanateseka na nguvu za giza, wamefungwa vifungo. Ni kwa sababu kuna maagano yalifungwa kuanzia mababu zao. Kwa kinachotokea ni kwamba kinahama kizazi hadi kizazi. Kwa sababu lile ni kusudi, ni kusudi katika upande wa giza. Kwa hiyo babu labda aliweka agano akasema, mimi ninataka katika uzao wako watoto wako wote watafanikiwa, lakini katika eneo hili, yani kama watavunja masharti, sintowaruhusu. Kwa utajikuta katika familia mnakwenda mnafaulu vizuri, mnafanikiwa, mkifika tu chuo hampati kazi. Kwa sababu hilo ni kusudi ambalo tayari lilishawekwa, na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa ana wazo, wewe ni wazo la kwako sasa, lakini Mungu linakuwa linadumu milele katika namna zote, hata kama utapita katika mambo magumu, lakini lazima lidumu. Sasa Yakobo amekwenda, mjomba wake anamwambia, bwana, kwa taratibu zetu huwezi kumuoa mdogo, lazima uanze na mkubwa. Hayo ni mawazo ya nani? Ya anko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na una namna, lazima ufate, ndio taratibu. Lakini mara ya kwanza yeye ameambiwa kabisa, kama unataka mke, haina shida, tumika miaka 7. Tayari kumbuka, kama kuna mawazo ya Mungu, kuna neno tunda la nini? La uvumilivu. Kama hamna Mungu, unaweza kusubiri mchumba miaka 7. Miaka 7 hiyo imefika, alafu unapewa mtu ambaye siye. Alafu unaambiwa hivi, haina shida, kama unamtaka na huyu inabidi utumike miaka mingine mingapi? 7. Miaka mingapi? 14. Kama una tunda la uvumilivu hapo utoki. Yaani hata kama umejaa roho wa Mungu, lazima kama ni hivyo mimi ngoja nichepuke. Yakobo akaunganisha miaka mingapi mingine? 7. Akampata yule ambaye ni kusudi. Sio mawazo yangu, kusudi la nani? La Bwana. Lakini pamoja na hapo Mungu akakamata tena kwa Raheli. Raheli azai. Lea ambaye kusudi alipo, safi usiku na mchana. Akigeuka tu watoto, akigeuka watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajua kuna kuzaliwa kibiolojia na kuna kuzaliwa kikusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa lazima watu watashangaa, wanasema katibu, na maana kuna watu wengine wamezaliwa tu bahati mbaya. Hapana. Kuna watu wamezaliwa wana makusudi tu. Yaani makusudi, yaani ya kawaida, yale ambayo kila mwanadamu lazima awe nayo. Lakini kuna watu wanazaliwa wana makusudi mazito. Hem, chukulia mfano kwa Yona. Yona anapelekwa kwenda Ninawi. Hivi kweli Mungu alishindwa kumtafuta mtu mwingine? Kwa nini anamng'ang'ania Yona? Hivi hamjawahi kujiuliza? Yaani taratibu za Mungu, Mungu akisha kuselect wewe huwa hana tabia kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona kateuliwa, inabidi wewe ndio uende Ninawi. Yona akasema hapana, Mungu mimi siendi. Kwa sababu Yona yeye alikuwa anataka Mungu awagarifishe watu wote pale wa Ninawi kwa sababu hawaeleweki. Mungu anasema hawa ni watu wangu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshaweka kusudi kwa Yona, ndio anatakiwa aende. Mungu alikuwa anaweza kufanya option. Sio lazima aende Yona, anamchukua sazubu wako yuko pembeni, angemchukua hata Yeremia akamwambia Bwana, naona Yona kakataa, nenda wewe. Lakini alimng'ang'ania nani? Yona. Kaenda hadi kwenye baharini, akasema inawezekana. Jamaa akajitupa baharini, samaki akammeza, akasema hapa utoki. Ni kwamba iko hivi, Kwenye kusudi haung'oki. Utazunguka, utacheleweshwa tu, lakini utajikuta unatimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu ambao wanasimama kwenye kusudi. Sasa Lea anasogea miaka mingi, anasogea, anakwenda, anakwenda, wakazaliwa wote kaka zake na nani, mwishoni mwishoni jua limeshakuwa jioni kabisa. Lea anamzaa Yusufu na Laban. Biblia tuambie hivi, Yakobo akampenda sana nani? Yusufu. Kwa nini unajua? Kwa sababu alikuwa amebeba lile kusudi. Na Yakobo yeye alijua, kwa sababu yeye si msoto, msoto anaufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uvumilivu ulipita hapa miaka 7. Yaani haiwezekani, yaani mtu nimekaa naye miaka 7 kweli? Alafu nitoke tu hivi hivi, haiwezekani. Kwa hiyo alipotokea tu kazaliwa Yusufu, akasema yes, Mungu hapa umenitimizia lile haja la kusudi. Ndio hapa kilipotokea kwa Yusufu. Sasa Yusufu tunaona Yusufu anaenda sasa. Yusufu kulibeba ile kusudi na yeye haikuchukua kirahisi. Ndani yake tunaona kuna hizi sifa. Ndani ya Yusufu kukawa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya uvumilivu alithibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Yusufu anauzwa. Sio kuuzwa tu. Yusufu baada ya kuuzwa anapelekwa kwa Waarabu. Anatolewa pale, anakwenda kuthibitishwa kwa mke wa Farao, kwa Potifa pale. Ameolewa, mke wake pale ametulia, jamaa akampa mamlaka yote. Yusufu kibiblia anasema alikuwa ni mzuri, lakini alikuwa ni mzuri wa sura, lakini mzuri yani kwa tabia njema. Wangapi Mungu alishawathibitisha hapa? Ambaye labda kuna jambo aliwahi kupita akajua kabisa hapa ninathibitishwa. Sasa nikupe siri. Wewe kama kijana, ukiona kuna jambo lolote ambalo unaliona linataka kukutoa kwenye kusudi, kumbuka jambo moja, au Mungu ananithibitisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna mambo nilikuwa napita, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshapata neema ya kufundishwa haya, nikasema hapa sitaki. Naepuka kabisa, kwa sababu hapa yamkini ndo Mungu ananithibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utajuaje kama Mungu anakuthibitisha? Kwani huwezi kujua mpaka kwa msaada wa Mungu. Lakini pia na wewe mwenyewe kujihadhari, kwa sababu huwezi kujua ili ni thibitisho au sio thibitisho. Kwa cha msingi wewe ni kuhakikisha kila linalokuja waza tu hapa, yamkini Mungu ananithibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kujilinda huko ndio unajikuta unatimiza kusudi la Mungu, lakini ndani ya mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Yusufu, tuangalie katika 39. 39 5 mpaka 10.
Mwanzo 39 mstari wa 5.
Mpaka 10.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Yes.
Akaacha yote yaliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Yes.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Safi.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nitafanyaje ubaya huu mkubwa nikamkosea Mungu wangu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeona story fupi? Ni fupi lakini ina mashiko sana, hasa kwa vijana. Yusufu anajaribu kumwelezea yule mama, anamwambia unajua mume wako mimi amenipa heshima sana. Amenipa heshima nzuri tu kwamba niwe mwadilifu, niwe kijana mzuri, nikulindie baadhi ya mali. Lakini kwa habari ya jambo hili siwezi nikalifanya. Akasema si kwa Yusufu, sio kwa bwana wangu tu. Ninawezaje kumtenda Mungu dhambi kiasi hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka hili jambo alikuwa jepesi. Si kwamba ilibakia hapa. Yusufu baada ya kukataa, Yusufu anatafutia zengwe. Yeye akamwambia hapa mimi sikuachii. Lazima nikutafutie namna uondoke hapa. Na kwa sababu mara nyingi Mungu awasaidie sana wanawake kwa sababu aka katabia aka kamke wa Farao kanazengea zengea sana kwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni kwamba wanaume wengi tumeumbwa kuwaamini sana wake zetu. Na hii sio kwamba ni asilimia kubwa, na ilianzia kule mwanzoni kule Edeni kule. Mambo ilianzia wapi? Umeona? Yaani Adamu mwenyewe alimuelewa Hawa. Sasa sisi tunawezaje kushindwa kuwaelewa wake zetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nataka nirudi kwenye historia. Maana yake ni kwamba yani mwanaume ndo ana jukumu zito sana. Yaani ukikosea kwenye mke umekwisha. Maana ni kwamba yani kama Adamu mwenyewe, yani Adamu yeye alipewa maelekezo na Mungu, yani live. Mungu yuko hapa anamwambia sasa rafiki yangu, mimi nakupa hili shamba. Hakikisha unalilinda. Sisi tumepewa kwa maelekezo kupitia Bible. Yani Adamu yani yuko na Mungu live, wanaongea, anampa instruction. Alafu anakuja Hawa. Yeye hakupewa maelekezo live, lakini anamshawishi Adamu, anaondoka kwenye live, anatoka kwenye maelekezo. Na alijua kabisa alikuwa live na Jehova pale, wanaongea. Na wala kumwambia unajua Hawa, wewe ukuwepo wakati Mungu ananiambia, mimi ndo najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichotokea, Hawa alitikisa tu kidogo. Na mimi ndio maana huwa nasema siku zote, katika viumbe wanaotakiwa kuishi kwa umakini sana duniani ni mwanamke. Hivi kwenye kuombewa, hivi kati ya wanaume na wanawake ni wapi wanaanguka sana na mapepo? Wanawake. Kwenye masuala ya imani kanisani, idadi ya wanaume na wanawake wapi ni wengi? Kwa nini ni wengi? Alafu na kwa nini wao ndo wanaanguka kwenye mapepo? Sasa mimi na mashaka, unaweza kukuta hata mbinguni mkawa wachache, pamoja ndo mnakuwa wengi kanisani. Haya ni mawazo yangu. Lakini ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kwa unyeti mlionao, manake ni kwamba mambo mengi yanapita kwenye malango yenu. Yusufu, issue ikapitia kwa nani? Kwa mke wake. Akamwambia, bwana, huyu kijana amenitenda mabaya. Na kwa sababu tumeumbwa hivyo, issue ilianzia kwa baba yetu Adamu, naye akatekeleza. Hebu mkamate Yusufu, peleka gerezani bila hata kudadisi. Na ikishatokea tu issue mtu anataka kukuchezea mke wako, aise, hata kama ni mlokole, ndio utajua kama panga huwa lina makali au halina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanachangia mali na fedha, lakini sio mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hicho kitu achezea. Kadhalika hata mume ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani iko hivi. Kibiblia iko hivyo na imepangwa hivyo. Sasa Yusuf akapelekwa gerezani. Hapa kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Yuko gerezani. Anasema sawa, haina shida. Akakubali kuingia gerezani. Lakini cha msingi analinda nini? Analinda kusudi la Mungu ndani yake. Tayari anakuambia hivi, mimi nilishaonyeshwa.
Kwamba nimeonyeshwa kabisa kwamba nyinyi mtanitumikia, na mablaza walikuwa hawakupenda ile issue. Yusuf, yani wewe haiwezekani. Kwambia sasa huyu dogo ili mambo yake ya kuotaota ndoto sijui tutamtumikia tukamuuze huko kwa watumwa. Yaani wao walifikiri kitendo cha kumuuza kule kwa watumwa eti kwamba ndo wamevunja ile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndo anampeleka kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna baadhi ya mambo Mungu anaweza kukupeleka, kumbe anakupeleka kwenye nini? Kwenye kusudi. Wewe kusema haya mateso haya, aisee ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akiwa kule akaanza kuwa zile ndoto zake kule zikaanza kuanza zinaoteka oteka kule gerezani. Ameota, ameota, ameota. Mfalme naye akaota. Mtu akutafsiri amna. Akajitokeza jamaa mmoja mpendwa tu kule. Nafikiri hata gerezani wapendwa wakosekani. Na sio wapendwa, hata wapeleka taarifa. Aise kuna dogo mmoja kule. Aise akiota ndoto lazima hiyo. Akida akatoka pale, akaenda. Ndio bwana, kuna jamaa mmoja Muisraeli kule. Nafikiri yule yule mfunga yule alitaka kufanya uharibifu kwenye nyumba yako. Yule bwana anajua kutafsiri. Kuna mmoja aliota ndoto akamwambia mwingine atatoka gerezani, mwingine atachinjwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Labda tumuite yule bwana. Yusufu kwa sababu alikuwa na neema ya Kristo, amebeba kusudi. Akamwambia bwana, ndoto hii umeota ni A B C D na maana yake ni hii. Farao akasema huyu si ndo mtu huyu. Huyu ndo mtu kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweka kuwa nani? Mfalme, kiongozi mkubwa, waziri mkuu kwa kipindi kile. Sasa mawazo ya Yusufu, yeye alijua atakuwepo pale tu na kaka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakujua kama atakwenda kuwa mfalme katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ukitoka hapa ndo tunajiuliza, hivi Waisraeli waliendaje kule Misri? Kwa hiyo wakati wako Misri ndo kikatokea kizazi cha Musa. Ndo Musa akawatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka wapi? Kanani. Lakini issue ilianzia kwa nani? Kwa Yusufu. Manake Waisraeli wote ilibidi waende wapi? Misri, kwa sababu ilitokea njaa. Lakini Mungu aliweka kusudi, akasema huyu mtu namweka hapa kwa sababu baada ya miaka kadhaa dunia itakuwa na njaa. Lakini sehemu pekee ambayo taifa langu litapona, ninaenda kumwandaa mtu ataenda kukaa kule, atakuwa mkombozi kwa ajili ya taifa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa uko hapa unajiona kama ueleweki, lakini una kusudi. Na hilo kusudi unaweza kuwa ni kwa ajili ya taifa au familia yako. Yaani uko kama hivyo hivyo ueleweki. Umekaa kama yani mtu akikuangalia huyu dogo ninavyomuona na unajua, sikilizeni watu wa Mungu. Na mimi ninawashauri, pigeni picha mkiwa sasa hivi na mziweke vizuri, mziweke vizuri tu. Mtakuja kuniambia. Kuna wakati mtaziona neema, mmetimiza kusudi la Mungu, unajitazama unasema hivi ndio mimi kweli huyu? Ndio mimi. Ukijiangalia ulivyo wakati huo Mungu ametimiza kusudi ndani yako, alafu ukijiangalia na sasa hivi, asa unasema mimi nilikuwa mgonjwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna picha mke wangu akiziangalia anasema hapana. Sema, unajua katosi tunakuwa tuko tunavaa mabuga. Suruali pana, kamwili kadogo lakini suruali pana, yani mikono hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa hivi angalau dunia hii inatushepu unavaa tu nguo angalau tuna size. Lakini enzi hizo nguo pana ndio ilikuwa style. Alafu wakati huo sasa unavaa buga huna nyama. Si una hela, maisha magumu. Lakini mtu akikuangalia hawezi kujua ujamaa huyu baadaye miaka 10 atakuwa amebeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yusufu akafanyika kuwa mfalme, waziri mkuu. Akawasaidia wana wa Israeli wakahama, wakaenda mpaka kule, nao hawajui kama huyu ni ndugu yao. Wakasema bwana, tumepata jamaa mmoja, yani anatutendea mambo ya ajabu sana. Katupa chakula kingi sana, ametuambia eti turudi na mdogo wetu wa mwisho. Nani huyo? Labani.
Kumbe Yusufu yeye anataka kujithibitisha kama kule wakimleta dogo nitajua ni wenyewe. Yaani yeye Yusufu anajua wao ni ndugu zangu. Akienda ndani analia sana kwa uchungu. Akirudi anawafokea fokea pale. Yeye watu wa ajabu sana, lakini ndani anajua kwa ni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua ana kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kusudi. Mimi kuna sehemu nilienda kikazi, nikakutana na mtu, tumeongeongea pale na nini, akajitambulisha na nini. Lakini alipojitambulisha mimi nikajua huyu ananihusu, lakini mimi sikutaka kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu ya kikazi. Tukaendelea na nini, tukaenda tunafanya tu kazi vizuri na nini, lakini akaona nampa ushirikiano wa hali ya juu, afu tukaondoka. Lakini hakujua kwa nini nimempa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi kwa sababu ndani yangu nilijua, nilimfahamu, lakini mimi sikutaka kujitambulisha kwa sababu nilikuwa katika majukumu ya kikazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huenda yeye katika maisha yake alienda akajizama, bwana unajua nilikutana na mtu mmoja aisee, yaani aisee alinitendea vema sana, ni huenda alifurahi sana, lakini hakujua mimi nilifanya vile kwa sababu ndani nilimfahamu. Na ndivyo kusudi la Yusufu lilikuwa ndani ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe kama kijana, kwa nini tunaitaka ulisimamie kusudi la Mungu? Kwa sababu kusudi la Mungu lina mambo mengi sana. Na wewe kama kijana ndo una muda mzuri, muda mzuri sana wa kuitumia hii neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo tunaenda kwenye kipengele sasa ambacho mambo ambayo yanaweza kutimiza kusudi lako. Mambo ambayo yanaweza kutimiza kusudi lako. Kusudi la Mungu kikamilifu. Mambo ambayo yanaweza kutimiza kusudi la Mungu kikamilifu. Mambo ambayo yanaweza kutimiza kusudi la Mungu kikamilifu ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anamcha Bwana hapa? Ambaye anamcha Bwana? Wako wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Watu 6 ndio wanamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana. Hem, tuelezane. Kumcha Bwana kukoje? Kumcha Bwana. Anayefahamu kumcha Bwana kukoje? Kuuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye ameelezea kifupi sana. Kumcha Bwana ni kuuchukia uovu. Kwa nini kuuchukia uovu? Eti kumcha Bwana ni kuuchukia nini? Uovu. Kwa nini kuuchukia uovu? Kwa sababu uovu ni adui, uovu ni uadui wa Mungu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuuchukia uovu, kwa sababu uovu ni uadui wa nani? Wa Mungu. Maana ni kwamba ili uwe rafiki wa Mungu lazima uchukie nini? Uovu. Hapa ndo kuna mtihani. Hapa ndo kuna mtihani. Unajua, ili uweze kulitunza kusudi lazima uhakikishe una tabia ya kimungu. Tunaona Yusufu alishinda, tunaona Yakobo alishinda, tunaona manabii wengi walishinda, ni kwa sababu ndani yake walikuwa wanauchukia uovu. Dada zangu, kaka zangu, kama unataka uwe smart katika maisha yako, jambo la kwanza ni kuchukia uovu. Jambo la kwanza. Yaani hata kama Mungu atakupa elimu, utafanikiwa, utasoma na nini, kama hautokuwa na neema ya kuuchukia uovu, bado. Na hapa ndipo kuna mtihani mzito. Kijana yoyote akipata neema ya kuchukia uovu anakuwa smart. Hata kwenye kupata mme, kwenye kupata mke, hutumii nguvu. Hutumii nguvu. Kwa sababu mara nyingi Mtu anayechukia uovu anatembea kwa umakini sana sana. Yaani jambo lolote likija mbele yake yuko makini mno. Jambo la kwanza anajiuliza, je, kama hili jambo limekuja mbele yangu, angekuwa ni Yesu angelitenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna baadhi ya mambo kama kijana ukiweza kuyashinda katika ujana, I say kwenye umri wetu vijana wamekuangalia wakati unachukua hiyo mic na kunipa hii mic, maana yake inaonekana kabisa hii ina sauti nzuri. Ile mic. Nimeona wakati umebadilisha mic vijana wamekuangalia. Mimi ni mwalimu, unajua najua kusoma tafsiri za ndani. Sema sasa kwa nini amebadilisha hii, mbona hii ndio nzuri? Hapo naeleweka vizuri eh? Wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wa pressure sana. Walikuwa tafsiri za ndani ziliongea ila walishindwa. Mimi nimeamua kuwatafsiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika vitu ambavyo kijana anatakiwa kujitunza sana ni katika uovu. Unajua ukimpendeza Mungu ukiwa bado kijana na ukaja kuokoka ni mtu mzima, ni vitu viwili tofauti. Tofauti. Mimi najiona kwa sababu nimeanza kumtumikia nikiwa niko form 2. Nina utofauti kabisa na watu wengine. Tofauti kabisa. Tofauti. Kuna baadhi ya vitu Mungu anakufundisha. Na hata mtu akikuona kwa nje anaweza akakuona kawaida sana. Lakini akija kukuona kiuhalisia anasema hivi ni wewe ndio huyu unayekujua? Ndio mimi. Usumbui. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiishi kidunia sana utataka uishi kama dunia inataka ikutambue. Yaani ukitaka kufanya jambo utataka ili dunia ikufahamu. Yaani utakuwa unafanya jambo ili dunia ikujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ukiwa na pesa utataka yani dunia waseme ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa na uungu kuna kitu Mungu anakiweka ndani yako. Yaani uwe una pesa hauna, wewe unaona kawaida. Kwa hata walioko nje watakuona kawaida, kwa sababu ndani yake kuna uungu, kuna tabia ya kimungu. Sasa kama una Mungu rafiki yangu, ukipata tu kasabufa watu watajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kutoka kakitambi kidogo, unatembea huku unajidaidai. Ukinunua sasa gari zuri ndo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ukipita mtaani, yule bwana tayari sasa hivi mambo yake super. Kumbe jamaa na gari amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua ndani ya tabia ya kimungu kuna vitu Mungu akiviweka ndani yako hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye hamjui Mungu. Kwa hiyo wewe kama kijana lazima uhakikishe unaiangalia thamani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha ya ujana ndiyo maisha yenye credit. Ngoja nikupe mfano. Unajua kuna mambo ambayo unaweza kuyapata katika maisha yako wala haitaki kutumia nguvu. Uko kwenye daladala, wewe ni kijana umeokoka, unampenda Mungu, umekaa pale kwenye siti, anakuja mtu ana miaka 70 amesimama kwenye daladala, wewe upo umekaa. Mcha Mungu hawezi kuvumilia hiyo hali. Unasimama unampisha. Hiyo ni tabia ya kimungu. Biblia inasema uheshimu baba na mama upate miaka mingi na duniani. Lakini leo mitoto ya Mungu kama mipagani. Mzee amekaa pale anahangaika hangaika kutoka mpaka Kariakoo, Mpentekoste anajifanya kiko kwenye nani? Hiyo sio tabia ya mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iko hivi? Yaani jambo lolote kinywa cha mtu mzima kikinena mema mbele yako, Mungu anathibitisha. Sasa kumcha Mungu nafikiri ni mpaka mtu jamaa ingie kwenye maombi sana. Katibu nimepiga siku 3 kavu. Alafu kitoka kule mtu akikutukana tu kidogo umepayuka, hamna kitu. Kazi bure. Unajua mimi nasifu na kuabudu, yani nikisifu na kuabudu watu wanabubujika. Lakini mtu akikugusa tu kidogo umekasirika, unaanza kutoa na maneno machafu. Kumcha Mungu inaendana na tabia njema. Tabia njema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwenye hii swala la kuoa na kuolewa sio kiroho tu peke yake. Mtu anaweza kuwa ameokoka lakini ni mkali, yani mdada. Yaani ameokoka lakini ana majibu mazito. Ni Mpentekoste lakini yani majibu hayo ya mkato. Sasa huyu mpendwa kweli amejaa roho. Sijamuoa na maneno makali hivi. Hata kama ni bwana, baba ndo yeye. Sasa umkute mwanaume hana Mungu, anakuacha. Kama ana Mungu atavumilia kwa sababu anajua kuna kusudi. Lakini kama na yeye ni chenga, anakuacha isi. Lakini kuna mambo mengine yanaendana na tabia ya ucha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana, nimesema ukiwa na tabia ya kumcha Mungu, wapagani wenyewe wanahitaji wacha Mungu. Sio wacha Mungu, wacha Mungu hawa bla bla. Unajua kuna watu wacha Mungu maneno, lakini kwenye matendo hamna kitu. Na ni wengi, sasa hivi ni wengi. Yaani kwenye status kila muda amerusha maneno ya Mungu, Bwana ni ng'ombe yangu, ndio kimbilio, lakini hayaishi kabisa hayo maisha. Hakuna kama wewe Bwana. Lakini hayaishi kabisa hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza habari ya kumcha Mungu, hem tuangalie Methali 1:7. Methali 1:7. Kumcha Mungu.
Methali 1 mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno lingine na pia linasema pia watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Maana ni kwamba tunatarajia kama umesoma, lakini kama humchi Mungu kuna baadhi ya maarifa huwezi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yusufu wakati anajaribiwa na mke wa Farao, pale alitumia maarifa. Jambo la kwanza alifanya nini? Alikimbia, si ndio? Maana alitumia akili na maarifa, akaondoka kwanza eneo la tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa safe. Lazima utoke nje kwanza eneo hatarishi. So Mpentekoste eti naenda kumtembelea nani? Unaenda kumtembelea nani? Good luck chumbani kwake. Kwamba kuna editing anaenda kunifanyia kwa. Saa ngapi? Saa 7 usiku. Umetumia maarifa au umetumia amani ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua kabisa good luck anaishi peke yake. Hana mtu yoyote pale. Anakuambia njoo tufanye editing saa 7 usiku. Kwa nini isiwe mchana? Mchana nitakuwa busy, njoo saa 7 tu usiku. Mpentekoste umejaa roho. Sema nitaenda kwa sababu yule ni mtu wa Mungu, amejaa roho. Hapo lazima una maarifa. Tutafute muda mwingine utakapokuwa huru zaidi. Ngoja nikupe historia moja. Kuna kijana mmoja katika kuwahoji, leo ukishakuwa kiongozi unahoji vitu vingi. Ilikuwa kwaje ukaanguka? Au unajua mtumishi, nilipokuja Dar es Salaam hapa nilipita kwenye changamoto nyingi, nilikuwa sina makazi. Akatokea dada mmoja alikuwa ana huruma na nini, akasema njoo nitakusaidia. Kuna chumba pale kwa jirani yangu, nitamuomba wewe unakaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akasema, huyu dada ana upendo kweli, na yule dada ni mtu wa Mungu. Akasema haina shida, pale nimepopanga mimi kuna kaka wanakaa pale, ni single tu, nitawaomba wewe unakaa pale. Sasa amekwambia hivyo, Na wewe kijana unaona hii haina shida. Kama sio chumbani kwake, kuna vijana wako pale. Amesema ataniombea. Kweli yule dada akafanya hivyo, akasema jamani, huyu ni kaka yangu, ana changamoto, lakini naomba tu muweze kumsaidia kumhifadhi, awe analala tu hapa, lakini huduma za chakula zote nitahusika mimi. Wale brother wakasema haina shida dada, haina shida, hamna tatizo. Yule kijana na yeye akafanya nini? Akakubali, akaenda kukaa pale. Yule dada kwa sababu ana kikazi na nini, anaenda kanisani, anarudi, anamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua yule kaka akaanza kutafsiri ile huduma kama upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi naona huyu hata baadaye nikifanikiwa anafaa kuwa mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ni mawazo tu. Mawazo tu, kwa sababu yale mazingira yalitokea kwamba kamsaidia. Lakini muona kwa ule wema, sema mimi naona huyu anafaa kuwa mke. Kuna wakati mwingine ikiwa unatokea sasa, inabidi wakati wa kwenda kula, hawezi kwenda kula kwa wale vijana, inabidi yule dada akiandaa sasa anaenda kula kwenye chumba chake. Wameenda wamekula kwenye chumba chake, imekaa muda, sio kwamba ilikuwa ni ndani ya mwaka mmoja, ilichukua muda. Mtu kasaidiwa miaka miwili, mitatu, wanne, wakajikuta pa Upentekoste ukaisha pale pale. Binti mimba. Kijana ukimuuliza imekuwa kwaje, wewe unajua mazingira ni kwa sababu alianza kunisaidia. Hapa maarifa yanahitajika kwa kiwango kikubwa. Yeye kama vijana lazima uwe na maarifa ya kuangalia vitu hatarishi. Hilo ni jambo la kwanza. Ili kusudi lako litimie lazima uwe mcha Mungu. Nimelenga huko kwa sababu nimelenga kwenye eneo la ujana zaidi, kwa sababu ndio changamoto mnazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kuchagua. Kuchagua hapa ni mtihani kwenye kuchagua. Ili mawazo ya Mungu yafanye kazi, lazima umwombe Mungu akupe neema ya kuchagua sawa sawa. Sio kwenye mke wala mume. Hapo nasema kwenye kuchagua jambo lolote ambalo unataka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie katika kitabu cha Torati 30. Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati 19 mpaka 20.
Kumbukumbu la Torati 30:19. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwenye kuchagua, yani tuwe makini sana. Si nyewe bado mna nafasi. Bado mna nini? Mna nafasi. Sasa hii hali yani ndio tayari hivyo. Mtumishi, hivi kweli tunaweza tukawekeza hapa? Nikamwambia kwa nini? Umri ulishaenda yani. Hapa tumeamua yani tayari serikali ishatupakata, hatutoki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nini? Anaangalia umri. Yani mpaka aanze upya kuanza maamuzi. Nifungue frame, niache kazi, nifanye biashara. Time is too late. Sasa mimi bwana ngoja tu nisubirie pension hiyo maisha yaende. Maana ni kwamba haya machaguzi yalitakiwa yawe mapema. Yaani umemaliza chuo pale unafanya machaguzi, niajiriwe au nijiajiri. Yaani pale ndio kuna uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukifanya uchaguzi saizi una miaka 45 unakwenda 50, too late. Utaanza kupata pressure. Wakina Royce wamefanya biashara, mimi nakuja hapa kanisani hawezi, ni kijana mdogo anauza spare za magari kwa jamaa mmoja, anakuja anamshuhudia hapa.
Anasema huyu kijana ni mwaminifu sana, ananuzia vizuri, yani anatoa shukrani kwa ajili ya Alois. Manake Alois alichagua mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa linatokea kitu kama Alpha, bwana Alois, nataka nifanye biashara ya spare za magari, nitapasuka kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapasuka mgongo hadi kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizo experience, yani mpaka yuko hivyo, maana ameshakutana na mambo mengi sana, mara makodi, TRA wanamsumbua, yani vurugu, kisha zoea. Sasa mimi nikiingia, tazama hapana, mambo kama Mungu jamii nirudi kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye kadhalika akija kwangu atasema hapana Alpha, kama ni hivi mimi ngoja nirudi tu kwenye vyuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu lazima uchague mapema. Hapa kwenye uchaguzi, Biblia imesema kabisa kwamba nimekuwekea baraka, laana, chagua. Lakini akakushauri chagua mema. Na hapa ukikosea haikugharimu tu wewe. Hapa amesema hadi kizazi chako. Sasa vijana wa sasa hivi huwa wanafanya mambo wanajiangalia wao, usijiangalie wewe. Mara kwanza wakati naanza hili fundisho nilisema kwamba nani anatarajia kuwa single maisha yake yote mpaka nazeeka? Kuna mtu ana mawazo ya kwamba yeye ataoa wala kuolewa? Maana kila mtu yuko hapa ana picha atakuwa na familia. Sasa kama una picha hiyo, maana yake msingi wa kujitunza wewe unaanza kwako. Ninataka niwe na familia namna hii, inaanzia kwako. Yaani haiji tu from nowhere, unakurupuka tu kwamba nitaanza pale pale. No, unaanza kwako. Yaani ukikosea hapa basi, yaani na watoto wanakulaumu mpaka wanazaliwa wanasema, ah, sina juto kuzaliwa na huyu baba. No way out. Unajua kuna watoto huwa wanajuta, hivi kweli ndio babangu? Yaani anatamani kabisa angezaliwa na Alpha. No way. Ndio ishatoka hiyo. Sema Spedicta babako anaomba, babako anampenda Mungu. Yaani babako yuko vizuri. Mtu azimane kidogo. Haiwezekani. Sababu ya mambo anayapanga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inatokeaje? Ni chaguo lako. Sasa unampa jukumu, yani mtoto akizaliwa, acha rafiki yangu. Yaani unampa mzigo mtoto, yani mpaka atoke naye asimame kwenye kusudi lake. Sasa unampa wakati mgumu sana. Ndio maana sisi ambao tumepata hii neema, hatakiwi watoto wetu wapite kwenye haya mahangaiko tuliopitia sisi, kwa sababu wazazi wetu hawakuijua neema. Sisi tumejua neema. Maana inatakiwa sisi tukitembea kwenye kusudi, watoto wasitumie nguvu, watembee kwenye kusudi letu. Yaani maisha yao yao kumwabudu Mungu. Asikie mtu anawaza habari ya maisha, kiwanja si nitakitoa wapi Mungu wangu? Yaani mtu anaingia kwenye marusho, tabu tupu. Kuna vitu unaweza kumwachia mtoto, yeye akabakia anavifanya tu. Yaani kuwa na ardhi ya kutosha sio dhambi. Lakini huwezi kujenga nyumba eti nijenge hii atakuja kuishi mtoto wangu. Unajidanganya. Yaani wakati huo mtoto wako anataka kujenga, yaani wewe ile nyumba yeye anaiona yani ndio kwanza, yaani utafika kama nyumba msichoke. Yeye atakushukuru tu, baba anashukuru atuachia nani hili pagare. Wewe cha msingi mtafutie landi. Alafu wakati wa kujenga atajenga yeye mwenyewe wakati leo, lakini unamwekea misingi, lakini unachagua. Hapo unachagua mwenyewe, mtu wa Mungu unachagua mwenyewe. Sasa watu hapa wao wanaifanyia kwa kiroho. Hapa kwenye uchaguzi ndio kuna neema. Lazima umwambie Mungu akusaidie kuchagua sawa sawa. Maamuzi, unachagua nini? Mungu anatushauri chagua mema. Mema unayachaguaje? Kama una maarifa ya kimungu utawezaje kuchagua? Mtu ameanza sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, akijitahidi sana ni watatu kutoka mwisho. Hujajua tu mwelekeo wako, unang'ang'ania tu, baba naomba nilisiti, unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoteza muda. Mimi sikufichi. Nataka niende sayansi, ukijitahidi sana hesabu umepata 40. You waste of your time. Fanya chaguzi mapema. Naona hesabu inanisumbua. Hapa nichague mapema niende kwenye arts. Yamkini Mungu ananitaka niende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wengine huwa wanapata neema, wanapewa multipurpose, wanapewa vitu vingi kwa wakati mmoja. Anakuwa ni mzuri kwenye masomo, lakini anakuwa mzuri kwenye biashara. Wapo wa namna hiyo.
Lakini kuna moja lina nguvu zaidi. Yaani Mungu alivyo, kuna moja anakupa lina nguvu. Na lile ambalo Mungu amekuwekea la uchaguzi, yaani hata ukilifanya uchoki. Yaani unaweza kukuta Goodluck pale akiingia kwenye mambo yake pale anasahau hata kula na wala hajisikii kama ana njaa, kwa sababu Mungu amekiweka ili ni passion iko ndani. Kitu ambacho unakipenda unaweza ukafanya mpaka bwana umeshakula, niletee tu maji ya kunywa. Yaani hata njaa usikii. Lakini kama kitu sio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wanaopenda ibada, mhubiri akiwepo hapa, hata kama hubiri muda mrefu, hawezi kuwaza habari ya Mungu. Lakini ukimuona mtu ambaye anakuja kanisani tu ili mradi magumashi siku ziende, Mungu angalau akirudi labda asimkosekose na nini. Yaani kifika tu muda, yani masaa, bana leo imeenda muda, kwa sababu ndani yake hakuna moyo wa ibada. Kwa hiyo kwenye kuchagua, chagueni vyema. Hapa kwenye kutafuta wachumba, kupata mke na mume. Hapa kuchagua ni mtihani. Hivi tuchukulie umepewa option. Yaani Mungu hapa ameshakwambia mimi nakuchagulia wema. Yaani kwa mfano Mungu anakupa kitu chema. Lakini sasa hii nitoe taski kwa wanaume. Mungu amekuletea mwanamke sio mzuri, wa kawaida, lakini ana wema, ana wema. Alafu umeletewa ni mzuri, yani kwa sura ukimwona kweli ni mzuri, alafu hana wema. Wewe unachagua kitu gani? Tusidanganyane. Na una kusudi la Mungu. Yaani wewe muangalie Mungu. Narudi kule, yani unajua mawazo ya mwanadamu, wewe anataka sifa. Wala huyu nikitoka naye beach watu wanielewe. Mungu amenipa fedha, siwezi kuchukua mtu goigoi. Umeelewa? Yaani angalau nikipiga naye status wanielewe, hata nimrushe, Mna maneno maneno yenu mahati nini? Mnajifanya kwamba hamuelewi, mko kiroho sana. My heart nini? My heart beat. Madu sio mdundo wa nini, si ndio? Sasa Mungu amekuletea namna hiyo. Na nilisema watu waliobeba kusudi hawana mambo mengi. Ila sasa ukishakuwa naye kadri unavyoendelea ndo Mungu anamtengeneza. Hivi kwa ndio unamchagua ndo? Na watu wanasema jamaa amechagua, lakini sio hivyo. Ni kwamba kwa sababu tayari ameshalibeba kusudi, Mungu anamshape, anamtengeneza kwenye ile kusudi. Yaani watu wakimuona wanamwona hatimaye ana kibali. Yaani Mungu anamtengenezea kibali cha kipekee. Na kibali hakiko kwenye uzuri wa sura wala muonekano wa nje. Ni yale anayoyaishi. Yaani natamani kweli huyu mama akanipa ushauri. Yaani kuna mtu anaweza kuwa ni mzuri wa sura, lakini yani ukimtazama hivi, yaani watu wanaogopa kumsogelea. Ana kichefuchefu, ana upendo, ana dharau, ana kiburi. Hafai kwa jamii, kwa majirani wanamuogopa. Lakini kwako ndo my heart nini? Balaa, shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa inachotakiwa uangalie kusudi. Lakini sio lazima unaamua. Na Mungu mwenyewe amesema hapa, nimekuwekea mema au mabaya, chagua. Lakini kama unataka uchague mema, maanake huyu unayemchagua ndiye anakwenda kuwa mama wa watoto wako. Sio mama wa watoto wako tu, mama wa kizazi chako, anatengeneza generation. Mara kwanza nilisema hivi, Ngungutui alimzaa Buzenzeli, Buzenzeli akamzaa Rafaeli, Rafaeli akamzaa Alfa, Alfa akamzaa Spedikta. Sasa ndani ya hicho kizazi ndo anatokea ukoo. Yaani huyo unayemchagua, ndo anakwenda kutengeneza generation yako wewe hapa leo. Yaani usizungumze habari kizazi chako wakati umetoweka duniani kinabaki kinaishije? Yaani unakufa unakuta kizazi kipagani. Maana yake muda mwingi mama ndo anadili na watoto. Kwa kama mama hana tabia ya uungu ndani yake, yaani usitegemee mtoto akawa na ucha Mungu. Mama amejaa upaskuna. Usitegemee hicho kitu. Kuna wale ni wa Pentecoste wanakuja tu kanisani, lakini ile uungu hauko ndani yao. Wepesi sana wa kurusha status za Mungu, lakini kuyaishi ni ngumu.
Sasa kwenye uchaguzi hapa ndo mtihani mgumu. Kwa hiyo wewe kijana, hakikisha unapokuwa katika machaguzi, chagua chaguzi jema. Na nilisema ukiwa mcha Mungu, Mungu anakuletea na anakuletea kabisa. Sasa kwenye kuchagua pale, yaani kuna binadamu huwa kanakuja pa, kwa sababu waliobeba kusudi huwa sio kwamba yani hawana mambo mengi na hawajagi na mbwembwe, yani ni wa kawaida kabisa, na wala hata hawakuakishi tamaa. Na niwape siri wadada, yani ukiona, yani ukimpenda mwanaume kibiblia wewe unajipendekeza. Unajipendekeza, sio kusudi lako wala sio kazi yako. Katibu unatuambieje? Yaani wewe ukijisema tu unampenda sana mume wako, unajipendekeza, unamtii. Sasa ule utii tunautafsiri kuwa nini? Upendo. Kwa sababu huwezi kumpenda mtu, huwezi kumtii mtu usiye mpenda. Lakini kibiblia tunatakiwa tuwapende wote, si ndio? Lakini kuna upendo wa kifamilia. Lakini upendo wa kifamilia unakuja baada ya kuwa pamoja. Mnanielewa? Upendo wa kifamilia unakuja baada ya kudumu. Mimi niko kwenye ndoa, ninawaeleza vitu ambavyo vipo. Yaani usifikiri mwanaume ataishi na wewe eti kwa sababu wewe ni mzuri sana. Sio kweli. Yaani wewe ukishakaa na mwanaume yaani ukizidi mwaka tu, yeye kwake anakuona. Yaani wengine kama watakuona wewe kama sijui nini malaika, yeye anakuona. Sasa kinachokaa ambacho anasema Mungu, huyu siwezi kumpoteza, anaangalia ule wema ulioko ndani ya huyu mtu. Anaziangalia zile baraka, anasema hiki chuma siwezi kukiacha. Hiki bwana naona tangia nikipata hiki naona mambo yangu yananyooka, naziona baraka ndani ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni wema. Hii mitazamo ya nje inakudanganya tu. Ukishaizoea unaona kawaida. Uje kukutana na mtu ameachana na mwanamke unasema huyu jamaa mbona kamwacha, mbona mzuri tu. Alafu kimwona kwambia yani yule hafai, mbwa achana naye tena, anatamka maneno machafu. Sema nini? Yaani anaweza kukupiga hata mshale. Kwa nini? Yaani wewe unauona nje, lakini ndani yake uangalie ule wema ndani unamuona kama mnyama. Mimi nawaambia mtakuja kunikumbuka baadaye. Sema katibu jamaa vipi? Hatari niko kwenye shingo hapa. Mtu hata amejilemba yani. Watu wanasema ah, mke mzuri. Yaani ukimwona unaona kaa kinyago. Humuoni kinyago kwa sababu ni nje, ndani. Yaani akishachafua nafsi, huoni kama kuna wema ndani yako. Ndio maana Biblia inatuambia wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwanaume kadhalika ni hivyo. Tena wanawake hawa kirahisi tu. Wenyewe yoyote tu akijitokeza mtu mwema na tu maneno mazuri wanamuona basi wana upendo. Na mijizi, unajua Pentekoste wana maneno mengi unajua. Watu wa Mungu hawana maneno mengi. Sio kama watu wa duniani. Watu wa duniani wanaswaga, wana maneno. Yaani wadada zangu kama hamna maarifa nyinyi mtapotea. Wana maneno. Tena wana maneno ya kubembeleza watu wa duniani. Kama huna Mungu hauna maarifa utoki. Mpentekoste akikuchumbia hana sana sana shalom shalom, umeenda kuomba za siku nzuri. Oh, Mungu akutangulie. Umekutana na Mfilisti. Nikwambia baby I love you. Yani I don't yani hapo ni jamaa li Pentecoste alisemi hayo maneno. Sasa wewe unapima unaangalia, this man is very good. Ananipenda kweli oh. Akikupata tu anakuchukia ghafla. Unajua muovu akishakupata anageuka, unakuwa kama gaidi. Kuweni makini sana. Kuweni makini.
Kuweni makini, msijiweke wazi kwa kila kitu. Ngoja nikupe historia kidogo. Kuna kijana mmoja alikuwa na mchumba, wakachumbiana, wakaanza chatting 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 chatting. Si mna chat sana nyie eh? Sasa mbona mkubali? Mna chat eh? Sawa. Sasa katika ile chatting wamechati, wameenda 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 wameenda, wakafikia hatua, bwana, mimi nataka uwe mpenzi wangu. Lakini anaona yale maneno matamu, sema huyu ananifaa, ana maneno mazuri. Kumbe bwana akamwambia, unamwona huyu? Huyu ndo mchumba wangu. Jamaa kumuona, kumbe anachati na watu wawili ambao ni ndugu lakini hawako pamoja. Umenipata? Yani wewe unachati hapo na mchumba. Safi, unachati naye vizuri tu. Lakini wewe unachati naye una rafiki tena, narudi kwenye nini? Kwenye kuchagua. Una mwingine yuko Tabora, unachati naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu wa Dar akamwambia, bwana rafiki yangu, mimi nataka nioe rafiki yangu. Nimepata mchumba huku Dar na nini. Okay. Ndio hivyo yani, kwa hiyo wakati wote nitakualika kwenye sherehe. Haina shida. Lakini vizuri bwana tumjue shemeji. Anamrusha na mposti. Kumbe huyo huyo ndio alikuwa anachati naye na yeye Tabora. Jamaa kumcheki hivi, huyu mbona nilikuwa nachati naye? Yule jamaa akasema, ase hongera, Mungu akubariki sana. Yule kijana ikabidi aingie kwenye inbox akamuuliza hivi, dada unasema uko wapi? Niko Dar. Vipi una mchumba yote? Maana niko Sesco. Sina mchumba. Ana machaguzi haya. Mmoja yuko Tabora, mwingine yuko wapi? Hajafanya chaguzi. Wakasema bwana, yule jamaa akasema bwana, mimi ngoja mimi nikusaidie. Kama unataka kumuoa huyo mtu sio sahihi. Kwa sababu mimi mwenyewe huyu nachati naye. Na mimi na wewe ni ndugu, ili kuthibitisha ngoja mimi nitakuja Dar. Sawa. Bwana, sasa mimi nilikuwa naomba leo tukutane GDB pale. Sawa, haina shida. Bwana ni mwema tu. Kumbe yule jamaa wa Tabora yuko pale. Yule dada anakwenda pale anawakuta watu wako wawili. Kama wewe mdada unafanyaje? Karibu kufika hapa sema, usikuwa na chati naye. Akamkaribisha karibu, anakaa pale anatetemeka. Anatoka jasho. Yaani hakuna joto, lakini mwili mzima leso anajipakusa tu. Akamwambia bwana, huyu ni ndugu yangu. Bwana huyu ndio mchumba wangu. Anatazama hana majibu. Akamwambia vipi, mbona ujibu? Nilikuwa sijui kama mnafahamiana, kwani kuna nini? Hamna. Kaongea ongea pale, hui. Yaani kila ameloana sasa, basi tutaonana kesho. Vyote vikaisha. Hamna cha mchumba wote akapoteza. Kwa kwenye kuchagua kuweni makini sana. Kipengele cha pili, unyenyekevu. Mithali 15:33. Unyenyekevu. Hakuna mtu asiyependa mnyenyekevu. Kwanza hii tabia imeanza kwa Mungu. Yaani katika watu ambao Mungu anapenda, mnyenyekevu ni mtu mwenye sifa ya kipekee sana duniani. Tukifanikiwa hapa, tumefanikiwa mambo mengi. Hata watu wakikwambia waliofanikiwa walianza kwenye unyenyekevu. Yaani ukiwa na mkuu wako wa kazi, nyenyekee, haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri unavyomnyenyekea unatengeneza moyo wake kuwa kwako. Ukiweka moyo wake kuwa kwako, maana yake ni kwamba kwa jambo lolote atajitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, wewe bado kijana, vyovyote vile Mungu akikupa mme, tunda la unyenyekevu ni la muhimu sana. Yaani mume wako kuwa barabarani, mara kidogo umempigia simu, uko wapi? Usifikiri ndio upendo. Yaani mume muda mwingine atatafsiri kama karaha.
Hapo utafikiri ni upendo. Lakini kwa mwanaume akimuuliza mke wake uko wapi, mwanamke atatafsiri huyu ananipenda. Kwa sababu kawaida ya mwanamke by nature ameumbwa kuwa protected, ameumbwa kutunzwa, kulindwa. Kwa kitendo cha kuulizwa yeye anaona kwake ni fahari. Yaani mume wangu mpaka kule saizi yupo ananiwaza. Safi, ananipenda. Umeshakula, yeye anajisikia furaha. Lakini mwanaume ukimwambia nimeshakula, uko wapi saizi? Sema jamaa naye anataka kunichunga kila wakati, nataka nijue niko wapi. Wewe utatafsiri kama upendo. Lakini kuna matunda ya unyenyekevu lazima yawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu ni tunda la kipekee sana. Una bosi wako kazini. Unajua unaweza usimjibu vibaya, lakini sura ikaonyesha kiburi. Akatafsiri. Anaongea na wewe umekunja sura, umeinama chini, unaonyesha dharau, anajua huyu hamna kitu. Unajua unaweza ukajifanya ukaficha moyo usitamke, lakini sura ikaonyesha. Kwa inatakiwa uwe mnyenyekevu, sio kwa sura, sio kwa maneno, hadi sura ionyeshe unyenyekevu. Manake kama unaona kabisa una tunda la unyenyekevu, una hasira, lishughulikie hili jambo, kusudi lako litatimia. Kwa sababu ndani ya huyo mtu huwezi kujua ndo anasababisha kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kuna baadhi ya watu wamewekwa ili kutimiza kusudi. Mimi nakumbuka wakati nasoma niko Dodoma, kuna kipindi tulikuwa tuko shule, kipindi cha El Nino, treni zilikuwa zisafiri mwaka 90 na nafikiri 97. Treni zisafiri. Sasa kutoka pale Dodoma kurudi mkoani ilikuwa ni mtihani. Sasa shule zimefungwa, inabidi turudi. Mimi nilikwenda kukaa kwa jamaa mmoja, ni Mchaga, anaitwa John. Yule bwana alikuwa na duka. Lakini wakati nilikuwa likizo, nilikuwa naenda kukaa kwa brother wangu. Tunaenda tunakaa, tunaongea na nini, ni rafiki tu. Yule bwana akaliona wema wake, akauona vizuri sana. Safi, akauona vizuri tu. Baadaye yeye mwenyewe akanitafsiri. Akasema, mdogo wangu, kwa sababu uko hapa utakuwa unabaki hapa. Lakini kwa sababu alikuwa ananiona nina respond, yani nilikuwa nikiongea naye na nini, akinituma kitu naenda. Yule bwana wakati namaliza wakati ninaondoka akaniambia, rafiki yangu, mimi nakupa zawadi. Ilifikia hatua alikuwa anaenda Kilimanjaro, alikuwa ni bado kijana kwa hajaoa na yeye, lakini alikuwa anazidi umri kidogo. Alikuwa anaenda Kilimanjaro, mimi ananiacha mwezi wa 12 anaenda Kilimanjaro. Nafikiri Wachaga wanafahamu. Nilikuwa nabaki kwenye duka lake. Nalala mle ndani. Akirudi nalikuta liko vile vile safi. Sasa hivi nikienda Dodoma, yeye alikuwa ni nihifadhi. Nikienda Dodoma sasa hivi na mimi namwachia hela kidogo. Nasema da, si Alpha hii dunia. Kwa sababu lakini alinitenda mema na alinihifadhi kipindi kile. Sasa kumbuka alikuwa akienda Kilimanjaro, wakati nimebakiza kwenye duka lake ananiachia kidogo na vijisenti vile vinanikava cover pale. Nyumbani wanauliza, mbona unabaki huko unaishishije? Naambia kuna jamaa amenihifadhi. Safi, tumekaa naye Mchaga. Si unajua Wachaga wanapenda kidogo hela, lakini yule jamaa kwangu Mungu alimweka sawa sawa. Tukawa marafiki. Na sio kwamba na alikuwa hajaokoka. Ya tungesema ameokoka, tungesema huyu kwa sababu ana uungu ndani yake. Hakuwa ameokoka. Lakini Mungu alimtisha na lakini aliiona tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la mwisho ni kulisoma neno la Mungu. Kulisoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu kwa wingi. Nani kwa siku anaweza kusoma Biblia hata ukurasa mmoja kati yenu? Kwa uaminifu kabisa. Wanne. Tujitahidi. Tujitahidi. Kwa sababu shetani au kusudi hawezi kulipinga kwa namna yote, sio kwa maombi wala nini, ni neno. Shetani wakati anamjaribu Yesu, Yesu alifunga siku ngapi? 40.
Lakini wakati shetani anamjaribu Yesu, si kwamba alikuwa amejaa roho ndio maana aliweza kumshinda. Alimshinda kwa nini? Kwa neno. Yaani neno ndio linakusaidia kujua hekima ya kimungu, huu ni wema au ni nini? Ni mbaya. Kama hauna Mungu, huwezi kulisoma neno. Na ukiwa na Mungu ndani yake, na hicho ni kipimo. Yaani ukiona usomi neno kwa muda mrefu na isikutishe. Yaani hata kama ukisoma unaona hauelewi, hiyo sio kazi yako. Mungu anasema nitawakumbusha, si ndio? Atakukumbusha kitu ambacho hujawahi kukipitia. Yaani wewe soma. Yaani usijali. Roho Mtakatifu mwenyewe anasema nitawakumbusha yote. Manaki wewe soma, hata kama unaona umemaliza mstari huku umesahau, wewe endelea. Isikupe shida. Soma. Ukitoka naye rudia soma, hata kama ukisahau, maadamu umelisoma neno. Yaani kuna wakati Mungu atakukumbusha na utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame.